Bwana Yesu asifiwe. Naomba mketi. Shalom watu wa Mungu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Pastor Peter Emmanuel kutoka Arusha. Nichukue nafasi hii kumshukuru babangu wa kiroho Apostle Nabii Dr. Joachim pamoja na mama hapa kunipa, kwangu ni heshima kubwa sana kusimama mbele ya hii madhabahu. Ni heshima kubwa, ni heshima. Miguu yangu ina shake, miguu yangu na I am shaking. I am shaking. Ni heshima kubwa sana mimi kukaribishwa hapa. Ni makanisa mawili hapa Dar es Salaam nimefanya kusimama mbele ya madhabahu. Kuna kanisa la Bishop Mrindoko, nafikiri mnamfahamu. Hili ni la pili hapa. Kwa hiyo Dar es Salaam sio mwenyeji sana, sijafanya huduma sana. Kwa hiyo kuja hapa ni kwa unyenyekevu mno nimefika mahali hapa. Kwa binafsi najivunia, namshukuru Mungu sana kunifikisha mahali hapa. Na zaidi sio tu mahali, kunikutanisha na watu kama hawa, kunikutanisha na watu wakuu kama hawa. Kwangu ni heshima kubwa. Unaweza ukakutana na watu wengi, lakini unaweza ukakutana na watu wawili wakabadilisha maisha yako. Amina. Unaweza ukasalimiana na watu wengi, watu wengi wakaongea mambo mengi, lakini neno moja likakubadilisha. Amina. Na natamani na wewe ubadilishwe mchana wa leo. Usikie yumkini neno moja, lakini likakutoa mahali fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo ndio kiu yangu mchana wa leo. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema tumekuwa na mambo mengi ya kusikia. Tunasikia vitu vingi sana. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 13. Okay, nisiende huko kwanza, niende sura ya 5. Waebrania sura ya 5 kuanzia mstari wa 12, mistari miwili. Na hapa najua mmefundishwa vitu vingi na vinaendelea vizuri vizuri. Na mimi sasa Roho Mtakatifu anisaidie nikusemeshe kulingana na kile ambacho yeye anakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa ni ngumu kwenda kwa watu waliozoezwa kula chakula fulani. Wewe ukiwa mgeni, manake kama sio Roho Mtakatifu huwezi kuwalisha, watatosheka. Si ni kweli? Hawezi kutosheka, watasema ni kweli tumekula lakini ila ndio maana nanyenyekea sana ili upate hicho ambacho nakihitaji. Amina. Na pengine nisiende sana kwenye kichwa cha somo. Mimi nataka nikufundishe kitu kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Nikufundishe kitu kidogo sana. Nikufundishe kitu kidogo. Na kabla sijaenda huko kwenye hilo andiko nimelitamka, Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Anasema ufalme wa Mungu, nakatiza kwenye hicho kisentesi. Anasema ufalme wa Mungu sio maneno, ni nguvu. Hebu sema ufalme wa Mungu sio maneno, ni nguvu. Kwa maana nyingine unahitaji kuwa mtu mwenye nguvu. Katika jambo lolote unahitaji kuwa mtu mwenye nguvu. Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo unahitaji nguvu za Mungu. Amina. Kwa chochote unachokihitaji unahitaji nguvu. Kuna upinzani unakupinga. Chochote wewe unaweza ukaona unaishi kawaida, hata huko ambako tunasema labda ni uchawi au ni nini, ni nguvu. Wamedhamiria kukupiga chini, wamedhamiria kukuua, wamedhamiria kukuangusha kwenye magari, kufanya chochote. Si ni kweli? Yohana sura ya 10 ule mstari wa 10 anasema mwivi haji isipokuwa kuchinja. Anasema kuchinja, anasema kuharibu, anasema kuua chochote. Sasa upande wa pili wako serious, upande wa giza ni serious, ni mtu afe. Sio tu magonjwa unayoyapitia labda, sio tu chochote, na wako serious ku make sure Haufanyi chochote. Kwa unahitaji nguvu za Mungu. Sema mchana wa leo unahitaji nguvu za Mungu. Ndio. Na somo langu nalianzia hapo kwamba unahitaji nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakorinto wa kwanza, hilo andiko umeliona hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Sasa nitakuwa nakimbia kimbia sana. Yeah, kama utakuwa unanisaidia kusoma, nisaidie tu. Asante sana, nashukuru.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4
Yes. Mstari wa 20.
mstari wake wa 20.
Yes.
Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno,
Aha. Hauwi katika maneno
bali katika nguvu.
bali katika nguvu.
Mnataka vipi?
Aha.
Nije kwenu na fimbo au nije katika upendo na roho ya upole?
Ndio. Ya. Sawa sawa. Aha. Sasa ruka naenda kwenye kitabu cha Waebrania ili niunganishe nipate tu kusummon. Nitaongea ongea tu maandiko machache, lakini nikupe vitu, nikusemeshe tu. Maanake sio lazima niende sana kwenye Bible, lakini nikupe kitu ambacho utakisikia. Ukielewa, ukibeba, ukisafiri nacho utageuka. Mchana wa leo natamani sura za watu zigeuke, zibadilishwe.
Amen.
Amina. Mchana wa leo nataka wewe uliyekuja unayesema ni kama sijaona kitu, natamani baada ya muda mchache sana utaona kitu.
Amen.
Wewe uliyekuja ambao unasema miguu yangu haina nguvu, utatiwa nguvu mchana wa leo.
Amen.
Wewe ambaye unasema kuna vitu vinanisumbua sumbua, hapana. Mungu yuko hapa, atakuequip, atakutia nguvu na utaenda ukiwa mtu mwingine.
Amen.
Hakuhitaji siku mbili kubadilika, unahitaji mguso wa Roho Mtakatifu, unabadilika saa ile ile.
Amen.
Nisaidie.
Waebrania 5.
5 kuanzia mstari wa 12 na wa 13, mistari miwili.
Amen.
Ndio.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu,
Kwa maana manake mlipaswa kuwa walimu.
maana wakati mwingi umepita,
Mmefundishwa sana.
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
Aha. Mnahitaji yale maneno ya kwanza, maneno ya Mungu. Ehe.
Maneno ya kwanza ya Mungu.
Sawa.
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Mhm.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. Aha.
Lakini chakula kigumu ni kwa watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Ndio. Sawa. Akili zao. Aha. Aha. Sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumesikia hayo maandiko. Natamani usikie rohoni. Amina. Hebu rudie taratibu.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu.
Mlipaswa kuwa walimu. Kama wewe ni Mkristo wa siku nyingi, una mwaka mmoja, una miaka miwili, saa hizi ungekuwa na foleni za watu unawafundisha. Unawafundisha mambo ya Mungu. Amina.
Amen.
Ulipaswa uwe mwalimu. Yaani kuna vitu ungekuwa unavijua tayari, au vile ambavyo umekwisha kufundishwa, nawe ungesimama kuwa mwalimu. Endelea hapo kidogo.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita,
Aha. Lakini mmepoteza muda mwingi. Endelea.
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza
Sasa inabidi nianze mwanzo, mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
ya maneno ya Mungu.
Aha.
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Mnahitaji maziwa. Aha.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Mhm. Sawa sawa. Okay. Ngoja nisome Biblia nyingine, tafsiri nyingine. Tafsiri ni Biblia inaitwa Biblia Habari Njema. Inaongea hivi, anasema tunayo mengi ya kusema juu ya jambo hili.
Maanake kuna mambo hapa, mistari mingine ya nyuma yake kuna jambo alikuwa analiongea. Anasema tunayo mengi ya kusema juu ya jambo hili, lakini ni vigumu kuwaelezeni kwa sababu ninyi si wepesi wa kuelewa. Maanake mmekuwa wavivu. Nilikuwa natafuta hilo neno nilisikie, kwa sababu Wakristo hawataki kuambiwa kwamba ni wavivu. Hawataki. Anasema hivi, kwa sababu ninyi sio wepesi wa kuelewa. Anasema kwa wakati huu ninyi mngalipaswa kuwa walimu tayari, lakini mnahitaji bado mtu wa kufundisheni mafundisho ya mwanzo juu ya neno la Mungu. Mnahitaji maziwa badala ya chakula kigumu. Mnahitaji maziwa badala ya chakula kigumu. Maana yake tunaposema watu waliojaa nguvu za Mungu, maana yake wametengenezwa kwa neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Labda niongee maneno haya, utayaandika na utaanza taratibu. Niongee maneno haya kifupi. Leo ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania, neno la Mungu linasema hivi. Anasema kwa kuwa sasa pazia la hekalu limepasuka, kwa hiyo tuna ujasiri wa kukiendea kiti cha rehema kwa ujasiri. Amina. Ili tupate mahitaji wakati wa shida. Si ni kweli wapendwa? Anasema kwa kuwa pazia limechanika. Yesu alipokufa msalabani, pazia lilichanika. Maanake kila mtu ana access, kila mtu anaweza akaenda mbele za Mungu, Mungu akamsikia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka niseme hivi, hata kama pazia la hekalu lilichanika, na mimi naweza nikakiendea kiti cha enzi, kiti cha Mungu, kiti cha rehema, haimaanishi naweza nikaenda tu ninavyojua mimi. Kuna process. Amina. Kuna process kumfikia huyu mzee wa siku, Yesu ajifunue. Unajua hatuwezi tu kusema kwamba tuko kwenye uwepo wa Mungu. Mimi nakukubalia tuko kwenye uwepo wa Mungu, niko ndani ya Kristo, ni kweli nakukubalia, lakini kuna saa nitakupa kitu ambacho pengine si sana, sio sana, sio kweli. Nitawafikisheni huko taratibu taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 8, Mungu anamweleza Musa mpango wake. Anasema mpango wangu ni kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa na kuingia Kanaani. Huo ndio ulikuwa ni mpango wa Mungu. Musa aliingia. Wana wa Israeli waliotoka Misri waliingia. Tena kiasi kikubwa cha watu, idadi kubwa ya watu hawakuingia. Si ni kweli? Yalikuwa ni makusudi ya Mungu waingie. Sisi tuko pamoja? Kumbe panahitajika misuli, narudia tena, panahitajika nguvu, sio nguvu za kawaida kuingia hata huko Kanaani. Maana yake utaniambia hivi, Mungu ameshaniambia nitafanya moja, nitaenda hivi. Ni kweli, lakini panahitaji misuli kukiendea hicho ambacho Mungu ameshakwambia. Sijui tunasikilizana. Inanihitaji mimi mpaka nianze kufellowship, nianze ule utaratibu. Unajua kuna maneno tunayaongeaga, tunasema hivi, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata. Unajua yamekuwa kama ni maombi ya kumaliza ibada. Kumbe hiyo ndio lifestyle. Hiyo ni lifestyle. Ni aina fulani ya ushirika ya kukaa mimi na Roho Mtakatifu. Ngojeni niwaambie kitu. Ikiwa sisi ni Wakristo hapa, ikiwa sisi ni Wakristo, Najua watu wengi tunakuja kama kanisani tunahitaji kupokea miujiza, si ni kweli? Sasa sikilizeni. Hawa ni mafundi, msiwaangalie. Sisi niangalieni mimi hapa, mimi nawafundisha. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu yeyote anayekimbia kutoka kule amekuja hapa, kuna kitu anakihitaji. Anaita muujiza, si ni kweli? Yumkini Mkristo, lakini anahitaji muujiza, si ni kweli? Ngojeni niwaambie kitu kimoja. Muujiza wa kwanza mkuu sana, kabla hujapokea miujiza mingine, ni kumgundua na kumjua huyu aliye ndani yake ambaye anaitwa ni mtenda miujiza. Yuko ndani yako alafu hujawahi kumjua. Yuko ndani yako anaishi na wewe alafu humjui. Nafikiri ungefanya juhudi zaidi unaposema niko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yangu. Ungefanya juhudi uanze kujiuliza maswali. Huyu ambaye namtafuta anayefanya miujiza, mbona naambiwa yuko ndani yangu? How does he looks like? Anafananaje? Yuko ndani yangu. Kama anatafuta kitu fulani, labda muujiza anatafuta, labda chombo hiki nikiache kwanza, kwa sababu atakaye ruhusu nikipate ni huyu aliyoko huku ndani. Kwa nini nisijuane na huyu aliyoko huku ndani ili asababishe hivi vitu vije? Unajua nafundisha kanisa, sifundishi watu wasiomjua Mungu, ninawafundisha watu wanaomjua Mungu. Hawa ambao walipaswa kuwa walimu, lakini na wenyewe mpaka leo wanatafuta. Ulipaswa kuwa mwalimu, ulipaswa kufuata na watu wengi. Utaniambia mimi sio mwalimu. Sijakwambia uwe mwalimu, nimekwambia uwe na mafuta ya Roho Mtakatifu juu yako. Amina. Mungu anamwambia Moses, Musa, mpango wangu ni kuwaingiza wana wa Israeli huko kwenye nchi ya ahadi. Lakini baadaye sana Mungu anaongea tena, anaongea na Musa. Anaongea na Musa, anamwambia Musa kwenye kitabu cha Hesabu sura 20 mstari wa 12, anasema mchukue Haruni mpeleke mlimani, kamvue mavazi, mvike mtoto wake, alafu yeye atakufa juu mlimani. Na baadaye anamwambia sasa na wewe panda kwenye ule mlima, kaiangalie nchi, alafu utafia hapo. Kwa nini Mungu alimwambia Musa maneno hayo? Kwa nini Moses? Kwa nini Musa? Kwa nini Aaron, Miriam na wengine waliishia jangwani? Ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kuishia njiani? Haukuwa ni mpango wa Mungu. Lazima tutafute sababu, tujue kwa nini Musa hakuingia. Mkini unajua, lakini kuishi ni tofauti. Lazima uyaishi yale ambayo umeyapokea. Ikiwa mmempokea Kristo ndani yenu, ndio maana kuna vitu vinaongea. Yesu anaongea maneno haya, usipoyaelewa, usipoyaishi, utaishi kila siku kama omba omba. Lakini ulipaswa kuwa mtu mwenye misuli na wakugeuza majira na nyakati. Yohana sura ya 15 mstari wa 4 hadi ule wa 7. Yohana sura ya 15. Utanisaidia kusoma maandiko hayo. Yohana sura ya 15 mstari wa 4 hadi ule wa 7.
Amen. Kaeni ndani yangu
Anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu.
nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake
lisipokaa ndani ya mzabibu,
lisipokaa ndani ya mzabibu.
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Endelea.
Mimi ni mzabibu, ninyi ndani yangu.
Sawa. Ndio.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Sawa. Sawa.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Umefika mstari wa 7.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Mtu asipokaa ndani yangu
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Aha. Sawa sawa. Aha.
Ninyi mkikaa ndani yangu
Ninyi mkikaa ndani, kama ule mstari wa 4 Na wa saba ni kama anarudia tena.
Ninyi mkikaa ndani yangu
Ninyi mkikaa ndani yangu
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lote,
ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
nanyi mtatendewa.
Ngoja tuje taratibu. Thank you so much. Anasema hivi, kaeni ndani yangu. Yesu anaongea, sawa? Nami ndani. Kwa nini vitu hivi viwili? Kwa nini maneno haya? Hujaona kama kuna kitu hapa? Kaeni ndani yangu, alafu na mimi nikae ndani. Ungekuwa kama mchoro, ungechora mchoro wa namna gani? Au una represent kama unamwambia mtu hebu ngoja ni unafanyaje? Yaani uko ndani ya Yesu alafu Yesu yuko ndani yako. Hii picha inakujaje? Mzee anasema intersection. Ninakuelewa. Zamani huko sijui ni darasa la ngapi au form 1 2 sijui, kulikuwa na seti A and seti B. Kulikuwa na ile sijui union sijui nini sijui vitu kama hiyo picha. Si ni sawa wapendwa? Sasa bahati mbaya sana watu wengi tuko ndani ya Kristo, lakini Kristo hayuko ndani yetu. Nitawaambia kwa nini. Kwa sababu utajuaje Kristo yuko ndani ya mtu? Sikia huyu mtu akiongea. Maana amesema hivi, na maneno yangu yakikaa ndani ya huyo mtu. Unasema niko ndani ya Kristo, ni kweli, ni sawa. Unaposema Kristo yuko ndani yangu, hilo ni jambo jingine. Amina. Manake anapaswa atambulike. Unapaswa kumtambulisha, watu wakusikie, waseme maneno haya sio ya kwako, ni ya Yesu. Ulivyoongea sio wewe, ni Yesu. Unanielewa watu wa Mungu? How can I know that you are a Christian? You need to talk. Ukiongea maneno ya Yesu, ndipo najua Yesu anaishi ndani yako. Ndio maana Waebrania anasema hivi, tunahitaji mafundisho ya kwanza, kulijua neno la Mungu. Petro anasema hivi, anasema yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili katika hayo mpate kuukulia wokovu. Amina. Tamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Yasiyogoshiwa manake ni nini? Ni maziwa fresh yasiyochakachuliwa, sio yamekamuliwa alafu baadaye yamechemshwa alafu sijui yamekuwa chai unakunywa kwenye kikombe. Ni fresh. Yaani maziwa yanatoka kwenye ziwa la Yesu, unayanyonya moja kwa moja. Hayo ndio maziwa fresh, maziwa fresh, maziwa fresh. Neno linatoka kwenye moyo wa Yesu linakuja kwako, hilo ndio linakubadilisha. Neno likipita kwenye kinywa cha mtu mwingine ambaye sio Yesu, hilo litachakachuliwa. Mtu atahubiri anavyojiona yeye. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu atahubiri anavyosikia, mazingira yake atahubiri kulingana na mazingira. Amemwacha Kristo aliye ndani yake. Kumbe huyu ndio alipaswa kuongea.
Maanake tunakunywa. Hatunywi kwa sababu mahubiri yanatoka kwa mtu anayejisikia. Tunakunywa kwa sababu ni maziwa yanatoka kwenye maziwa, ni neno la Yesu, ili tupate kuukulia wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Inabidi niwaombee sana ili mpate kutiririka. Amina. Ili mhubiri apate saa nyingine nafanya kama kugusa alafu ninaenda. Kwa sababu kuna saa ninaona ugumu. Yaani kama nirudi nyuma, nataka kwenda lakini narudi nyuma. Roho Mtakatifu ananiambia hapa hawajaelewa. Amina. Yesu aliongea maneno haya aliposema mimi ni mzabibu. Ngoja nirudi tu nicheze hapa. Kwenye hiyo Yohana tumeisoma mara nyingi, mkini hata mara 100, wengine mara 1000, tumepita sana. Yesu anaposema mimi ni kwenye mzabibu tunapata nini? Zabibu zinatoa nini? Divai, chochote, si ndio eh? Lakini tunakunywa. Tunaposema mzao wa mzabibu maana yake tunamaanisha damu ya Yesu. Alitoa akanywa. Kwa hiyo sisi tunapofanya kama meza ya Bwana tunajua uhai wa Yesu uko kwenye damu. Amen. Huo ni uhai. Yesu akaja akaongea maneno haya. Akasema hivi, mimi ni mzabibu, lakini hakusema mimi ni mzeituni. Ita inafanya kazi? Niambieni ndio kama inafanya kazi. Inafanya kazi? Kwa nini nimeuliza? Naam. Lakini ni nzima. Yesu alipokuja alituletea uzima kama hii taa. Lakini alipoondoka akasema hivi, mimi ninaondoka lakini namleta, naenda kumuomba Baba amlete Roho Mtakatifu aje kama umeme, wewe kama taa. Taa ni nzima lakini inahitaji kuwashwa. Ni kweli una uzima, but where is your light? Ni kweli una uzima, Kristo yuko ndani yako, lakini light iko wapi? Yaani kama narudi kwenye huko. Ni kweli una uzima ndani yako. Ndio maana nikasema hivi, pazia la hekalu lilipochanika, neno la Mungu linasema sasa tuna ujasiri. Lakini tulipoambiwa pazia la hekalu limechanika, hatukuambiwa ile madhabahu haipo ya kutolea sadaka. Amina. Hatukuambiwa ile meza ya uonyesho kwenye hilo hekalu alilotengeneza Musa, hiyo meza haipo. Ni kwamba tu pazia limechanika. Amina. Manake kinachoongelewa ni kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 8 mstari wa 5. Pale ambako Musa aliambiwa tengeneza hema kwa mfano wa lile lililoko mbinguni, tengeneza mfano wake, kivuli chake. Musa akatengeneza ili kuhani apate kufanya kazi yake ya huduma, kuwafundisha watu. Na vitu vyote vilivyokuwa pale ulikuwa ni mfano. Lakini sasa hatuishi kwenye mifano kama Musa, tunaishi kwenye uhalisia. Na uhalisia ni Roho Mtakatifu ndani yangu. Lakini haimaanishi kwamba ninatenda mfano wake, lakini ninapaswa kutenda. Okay. Wakati wa Musa Biblia inasema walikuwa wanatoa dhabihu, wanyama wanachinja, si ndio?
Mbona kitabu cha Warumi sura ya 12 tunaambiwa hivi, itoeni miili yenu ili iwe dhabihu. Manake teketea. Teketea. Manake teketea. Yesu akaongea maneno haya. Yesu akaongea maneno haya. Anasema mtu akitaka kunifuata, kitu cha kwanza na ajikane, alafu abebe msalaba. Kubeba msalaba maana yake nini? Msalaba sio matatizo. Amina. Msalaba sio matatizo. Sikilizeni. Wakati ule Warumi wanatawala nchi ya Yuda ama Israeli, kila mtu aliyekuwa anakosea walikuwa wanawatiisha watu. Ile ilikuwa ni adhabu ya wakosaji. Yaani mtu alikuwa akikosea anatengenezewa huo msalaba, maana ilikuwa ni mahali pa kwenda kutundikwa huko nje ya mji baadaye. Kwa anabeba msalaba wake, anapita mtaani na watu wanaona, ili watishike mtu mwingine, yani watu washike nini? Amri wa Roma. Yesu naye alipokosea naye akaambiwa beba msalaba. Si ni sawa wapendwa? Si kulikuwa na wakosaji wengine nao walikuwepo. Ile ilikuwa ni moja ya adhabu. Mtu anapokosea anapaswa kuuawa, manake anabeba msalaba wake akatundikwe, watu waone, ili watii mamlaka ile. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi, mnataka kunifuata? Bebeni misalaba, manake kubalini kuteseka kwa ajili yangu. Manake hapa hakuna amani hapa. Haya, narudia hilo neno. Hivi kujikana manake ni nini? Kujikana. Anasema mtu ajikane nafsi yake. Kujikana manake ni nini? Kujikataa. Sawa kabisa. Manake usijipende wewe. Nikifanya kuuliza swali. Hivi ni mtu gani hapa katikati yetu ambaye hajipendi hapa? Hapa. Kuna mtu asiyejipenda? Kuna mtu asiyejipenda? Sisi wenyewe tunasema hakuna. Kumbe sisi sio wanafunzi halisi wa Yesu. Unaona hilo neno ni kubwa kuliko maelezo yangu. Usipokubali kufa, sikilizeni, Yesu bado anaongea. Yohana sura ya 12 mstari wa 20. Yesu anaongea. Kulikuwa na Wayunani kadha wa kadha waliotoka kwenda kumuona Yesu. Wakaenda wanamtafuta Yesu. Oh, tunamtafuta Yesu. Si tusome haya maandiko, nafikiri tutapata picha. Oh dear my God.
12.
Anzia mstari wa 20.
Yohana 12:20.
Pale ambako anasema kulikuwa na Wayunani kadha wa kadha. Yes.
Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha
Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha
miongoni mwa watu waliokwea
miongoni mwa watu waliokwenda kumuona Yesu.
kwenda kuabudu ile siku kuu.
Aha. Sawa sawa, sawa sawa.
Basi hao walimwendea Filipo,
Walimwendea Filipo, wanajua ni mwanafunzi wa Yesu.
mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu.
Sawa. Aha. Ndio. Aha. Anasema sisi tunataka kumuona Yesu. Ni Wayunani wametoka huko nao wamekuja kuabudu. Wamekuja kwa habari ya sikukuu, lakini wakataka kumuona Yesu. Endelea.
Filipo akaenda akamwambia Andrea.
Filipo akamwambia Andrea.
Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu.
Aha. Wakamwambia Yesu.
Naye Yesu akawajibu akasema,
Yesu anaambiwa hivi, kuna watu wamekuja kukuona, yumkini nao wanataka kuwa wanafunzi, sijui. Sikiliza Yesu anachokijibu.
Yes.
Ndio.
Naye Yesu akajibu akasema,
Na Yesu akajibu akasema, saa imefika
saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu.
atukuzwe mwana wa Adamu.
Amin, amin nawaambia,
Amini amini nawaambieni,
Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi
Punje ya ngano au mbegu ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa,
ikafa, hukaa hali hiyo hiyo.
itakaa hivyo hivyo, haibadiliki.
Yes. Hukaa hali hiyo hiyo peke yake,
Itakaa hali hiyo hiyo,
bali ikifa
bali ikifa
hutoa mazao mengi.
itatoa mazao mengi.
Na
Anaongea mfano wa punje ya ngano. Endelea.
yeye aipendaye nafsi yake
Yeye anayeipenda nafsi yake ataiangamiza,
ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima.
Sisi wote tumekubali kwamba tunajipenda. Ulipaswa kujua na kumwambia Yesu, unakufa na kufaje? Mimi najipenda sana, nafanyaje nisijipende ili nijikane? How can I deny myself? Nenda msalabani. Manake nenda msalabani, nenda kwenye madhabahu ukajiteketeze. Wewe ni wa thamani sana kwa nje, lakini Mungu akikuona anakuona hujajikana. Jesus. Nauliza swali. Ametoa mfano, anasema hivi, mbegu ama punje, mbegu ile ya ngano ama punje ya muhindi, usipoipeleka kwenye ardhi ikatupwa au ikapandwa pale, ikafukiwa, ikaoza, baki vile vile. Si ni sawa? Itabaki vile, lakini ikifa ikaoza, itaanza utaratibu mwingine. Si ni sawa? Kamzizi katatoka, kastem, kajani kataanza. Mwisho wa siku ni mmea ambao unazaa moja 30, nyingine 60, nyingine 100. Mtu aliyekwisha kubadilika. Mfano ule ule anasema hivi, tena anaongea vizuri, anasema nafsi. Mtu akiipenda sana nafsi yake ataiangamiza, lakini ukiichukia kwa ajili yangu utaipata kwa ajili ya uzima wa milele. Nami nakuuliza swali, nafsi yako umeifisha? Haleluya. Nafsi yako umeifisha? Paulo anaongea maneno haya kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Anasema hivi, sio mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo. Sio mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu. Amina. Sio mimi tena ninayeishi, bali ni manake huyu unayemuita Kristo, he must live and you must die. Haupaswi kutumia akili yake. Akili yake unahitaji kusubmit. Unajua kusubmit? Yakobo anasema mkaribieni. Sasa Kiswahili na chenyewe kidogo ndio hii tunachoita kuchakachua. Sisi Biblia imechakachuliwa. Pale walipokuwa wanatafsiri, unajua wanajaribu kuleta lugha fulani nzuri. Amina. Lakini Kiingereza anasema submit. Sasa kusubmit na kukaribia, unajua naye ni unaona kama kuna, si ndio baba eh? Submission. Manake if someone is my boss, to submit means I am nothing and you are all you can say. I am nothing. Amen. Kwa unapoamka asubuhi, I am nothing. You talk.
Bahati nzuri sana, he is in charge in every situation. Okay. Ngoja nirudi nisiende mbali kidogo. Nilisema hivi, Yesu aliongea maneno haya. Anasema mimi ni mzabibu, sawa? Kwenye mizabibu Yesu anajisema kwamba, Yohana pia anaongea anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Tunao uzima wa Yesu ndani yetu. Amina. Ikiwa tuna uzima wa Yesu ndani yetu, na sisi yetu linasema tunahitaji nguvu. Kisha wacha hii taa ni nini? Ni nguvu. Very good. Ni nguvu ya ilikuwa ni nzima. Si kweli? Wakati haijawaka ilikuwa ni, lakini kuna nguvu ipungua ya umeme. Si ni kweli? Ndio huko nawaleta kwenye introduction. Huko mko vizuri. Nasema huko mko vizuri. Nasema huko mko vizuri. Ngojeni niongeni maneno haya. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 8. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 8. Mungu anamwambia Samueli, anamwambia nenda kamwambie Daudi, nilikuwa pamoja naye nikimlinda hata alipokuwa machungani. Nenda kamwambie Daudi, hata alipokuwa machungani mimi nilikuwa pamoja, ndio nilimlinda. I saw him before, nilimuona kabla, nikaanza kumlinda na kumhifadhi. Maneno mengine anasema, alikuwa anamwambia Samuel, usiendelee kumlilia Sauli, nimejipatia mtu anapendeza moyo wangu. Mungu anatafuta watu. Nasema Mungu anatafuta watu. Watu ambao watampendeza na Mungu ataona. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa chukua maisha ya Daudi. Tunachukua maisha ya Daudi. Biblia inasema kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa 13. Kitu cha kwanza, sifa ya Daudi ni moyo safi, moyo wa Mungu. Hebu sema moyo wa Mungu. Asubuhi ya leo na kuombea. Asubuhi ya leo na kuombea. Maanisha kumtaka Mungu. Una mahitaji, geuza mahitaji yako, mtake Mungu kwanza. Najua una mambo mengi, una vitu vingi, una mahitaji, lakini dakika chache nasema hivi, desire him most. Mtake yeye zaidi ya mahitaji yako. Maana hicho unachokitaka ni sifuri mbele za Mungu. Utasema ina maana Mungu anadharau mahitaji yetu. Sikilizeni. Ngoja tutaenda tu kwenye maandiko. Kila kitu ambacho tunajiuliza uliza maswali, mimi nitakupeleka kwenye maandiko. Mathayo sura ya 6, tuanzie mstari wa 31. Tuanzie mstari wa 31, Mathayo
Mathayo sura ya 6
mstari wa 31.
Msisumbuke basi
Anasema msisumbuke.
mkisema tule nini
Tunakula nini? Msisumbuke.
au tunywe nini
Au tunywe nini? Msisumbuke.
au tuvae nini?
Au tuvae nini? Msisumbuke.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Hayo yote hata watu wasiomjua Mungu wanakimbizana nayo. Endelea.
Kwa sababu hayo yote, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Aha.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Anajua mahitaji, atakulisha nini jioni, utavaa nini kesho, utaishi wapi. Aha.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake,
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, Na haya mengine mnayoyatafuta ambaye nyie mnasema nina mahitaji, nataka muujiza, hayo mtaongezewa, lakini tafuteni kwanza kumjua ufalme na ufalme wake. Mtakapoujua ufalme ndipo vitu vingine vitakuja automatically.
Yes.
Labda niongee taratibu. Sasa kwa nini wewe unaambiwa usitafute unatafuta? Hivi hapa nani ametuloga? Nani ametuloga? Wewe unaambiwa hivi, chakula cha jioni usipate shida. Sasa wewe unang'ang'ana, baba chakula cha jioni. Alafu tunaenda kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 11 pale ambako anasema baba usitunyime leo riziki yetu. Bwana Yesu anasema hivi, mtu haishi kwa mkate bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Mkate hakumaanisha huu mkate wa dukani, alimaanisha mkate kama neno la uzima. Kama ungekuwa ni mkate, kwa nini atuambie huko mbele, atuambie usisumbuke utakula nini, utavaa nini? Usisumbuke. Haya yote mtazidishiwa. Nitafuteni kwanza mimi, mkinijua hivi vingine vyote hivi. Hivi kwenye Kumbukumbu la Torati anasema hivi, kwenye Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasema, na itakuwa utakapofanya bidii kunisikiliza na kuyatenda yote haya ninayekuambia leo, mimi Mungu nitakuinua juu ya mataifa na baraka hizi zote zitawafuateni. Amina. Sasa kile ambacho Mungu anasema kitawafuateni, sisi ndio tunakimbizana nacho. Amina. Elimu gani hii? Nani ametuloga? Hatuelewi Biblia. Aliyeongea si ni mheshimiwa? Bahati mbaya hatujamjua vizuri. Tungemjua vizuri, wakati unaenda unakimbizana na kitu chako fulani hivi, atafunga miguu yako, atakwambia usiende. Amina. Mama Apostle, leo yumkini unahubiri kuambia watu, jamani, ikifika saa ya ibada fungeni maduka yenu, njoeni hata hapa. Labda mnaongeaga lugha kama hiyo. Si ni kweli? Unaona unapambana na mtu anakwambia sasa hivi ndio wateja. Huu ni muda wa jioni, sasa hivi ni wateja. Ile kanisa tutaijenga na nini? Kuna michango mingi. Nisipofanya biashara itakuwaje? Sikilizeni. Tuyasome maandiko tuyaelewe. Zakaria sura ya 4 anamwambia Zerubabeli, sio kwa uweza wala sio kwa nguvu, ni katika roho. Utajenga huo ukuta, wala usiulize utatoa wapi material. Amina. Utasimamisha jengo, hutajua umetoa wapi hizo fedha, maana mimi nitaamuru mataifa wataleta. Amina. Hata wewe utafanya, lakini mimi nitafanya zaidi, ili ije ijulikane. Siku tunaingia kama hapa kwenye ile hekalu, tutasema ni kweli, sio nguvu zetu. Hapa hatutaabisha. Tulifanya kwa kiasi, lakini muhusika alijenga jengo lake. Sijui naongea na wapeleka mahali sijui. Pointi moja nimekwambia hivi, mpe Mungu moyo wako asilimia zote. Amina. Usijibakishe. Ngoja niulize swali. Ni nani leo ametoka nyumbani kwake anasema hivi, kwa kweli leo yani hata sijui jioni nikirudi huko nitafanya nini? Nyosha tu, usiogope. Nyosha tu mkono. Aha, kwamba umekuja hapa unasema hivi, yani hapa, yani nikitoka hapa sijui jioni sijui nafanya fanya nini. Ndio hivyo brother. Ngoja nionyeshe mfano wa Mungu. Mungu yuko hivi. Hata kabla hujaongea ongea, yeye alishajua kwamba kuna kitu atakupa. Ukale na watoto wako kama unaona eh? Yaani Mungu ana huruma hata kuliko mimi.
Anakuwazia mema kuliko hata. Kwa hiyo kwa mtu anayeishi kwa kumwamini Mungu, hata nyakati zitakapokuja kuwa ni ngumu, anaongea kama Habakuki sura ya 3 mstari wa 17, anasema hata kama shambani hakutakuwa na mazao yoyote, hata kama zizini nimefuga fuga hakuna kuku amekufa wote, hata kama huku nimefanya kazi nyingine ya kujishughulisha biashara zimeenda chini, lakini mimi Habakuki nitamshangilia Bwana wa wokovu wangu, maana atatia miguu yangu nguvu, naye atanipeleka mahali pa juu. Kwa maana nyingine, nyakati na majira hazinisumbui. Mungu ndio furaha yangu, Mungu ndio nguvu. Daudi anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa hata hivyo sintao, maana wewe u pamoja nami. Ndio maana nakwambia hivi, mpe Mithali 23:26 anasema, mwanangu nipe moyo wako. Moyo wako uko mbali. Give me your heart. Moyo wako uko kwenye vitu. Give me your heart. Love me. Ukinipenda. Ndio maana Yohana anaongea, Yesu anaongea, anasema mtu akinipenda sana, alafu baba yangu pia atampenda sana huyo mtu. Ukilishika neno langu na kunipenda, mimi na Baba tutakuja ndani ya huyo mtu, alafu mimi nitajidhihirisha. Kwa huyo mtu kutakuwa na umaskini? Huko kutakuwa na umaskini? Badilikeni basi wapendwa. Mchana wa leo tumpende Mungu kuliko matatizo yetu. Hivi huyu unajua kwa nini wana wa Israeli hawakuingia Kanaani? Walimdharau Mungu kwa sababu waliona majitu wakaogopa. Mtanidharau hivi hivi majitu? Mimi nikiongea wanaweza wakafa hata kabla hamjafika. Si ndio hivyo? Hicho kinachokuthreat, kina pressure kwenye moyo wako, it is nothing before our Father in heaven. Yuko Mungu aliye mkuu. Biblia inasema kwenye Isaya sura ya 40 mstari wa 12, anasema ni nani aliyepima maji bahari zote kama kwenye kiganja cha mkono? Nani aliyepima? Manake anaelezea ability, uwezo. Nani aliyepima milima na vilima kama kwenye mizani? Nani aliyenishauri wakati naratibisha sayari zote huko? Nasema jua liwe hapa, mwezi uwe hapa, nyota ziwe hapa, dunia kaa hapa, mataifa kaeni hapa. Nani alinishauri? Who counseled me? Anasema hata nikisema mtoe dhabihu, anasema hata zikakusanywa ng'ombe zote na miti yote ikakatwa, anasema hata hivyo hizo sadaka hazinitoshi wala hazinistahili. Mtamlinganisha Mungu na nani? Geuza kichwa chako mchana wa leo. Nasema geuza kichwa chako na moyo wako mchana wa leo. Nilisema Habakuki 3 mstari wa 17. Thank you, unanifuatilia vizuri. Habakuki 3 mstari wa 17 kwenda wa 19. Ni maneno ambayo mtu unapaswa kuyaongea hayo. Nafikiri tulishaandika kwa ajili ya muda isiokee. Si mmeandika mahali? Habakuki 3, maana yake usijisumbue kwa lolote. Si ni kweli? Ni kama Wafilipi pia anasema usijisumbue kwa lolote, bali wewe nenda mbele za Bwana jinsi ulivyo. Hujui utakula nini, hujui utafanya nini, nenda mbele za Bwana. Amina. Usiongee mahitaji. Isaya 65 mstari wa 20 anasema itakapokuwa wakati unafikiria fikiria, mimi nitajibu. Yaani wao unawaza, mimi ninajibu. Hata uombi. Oh dear my God. Dear my God.
Unajua niliuliza maswali kama sasa story inaenda kama ina, nisiwapeleke mbali sana. Niliuliza hivi, kwa nini Yesu hakusema mimi ni mzeituni? Alisema mimi ni mzabibu. Amina. Okay. Kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Maandiko haya yanaeleza hivi. Zakaria sura ya 4 mstari wa kwanza, sura yote hiyo. Zakaria anaona nabii, anaambiwa. Okay, nifupishe kwa sababu ni maelezo yako mengi, lakini anaambiwa unaona nini? Anasema ninaona mizeituni miwili na katikati hapa kuna chombo kama birika kinaitwa mainora. Mainora ni kama kile ambacho kinatajwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza pale ambako Yohana anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kama matarumbeta, nami nikageuka. Nilipogeuka nikaona mtu mfano wa mwanadamu amezungukwa na vinara 7 vya taa. Sasa kinara hicho kinatajwa kwenye Zakaria sura ya 4. Anasema ninaona kinara cha taa na pembeni kuna mzeituni na huku tena kuna mzeituni na kuna mrija unatoka kwenye huu mzeituni unakuja kwenye hii taa, na mzeituni ule tena kuna mrija unatoka huko unakuja hapa. Baadaye anaambiwa sasa umeshajua maana ya huu mzeituni na huu mzeituni? Akasema hapana, mimi sijui, wewe ndio uniambie. Akaambiwa hivi, Biblia yetu ya Kiswahili haitupi nzuri zaidi. Kama una Biblia inaitwa Amplified Bible, ifungue hiyo Bible ndio itakueleza vizuri. Amplified Bible. Inabidi tusome. Sisi ambaye tuna access, tuna simu zetu ni kubwa kidogo, tuna uende ukadownload Biblia moja inaitwa Passion Translation. Hiyo Passion utakuwa na access ya kudownload Biblia zingine nyingi zaidi matoleo, ili kukusaidia upate tafsiri kama unaweza ukasoma zaidi. Mimi husoma kama Biblia 10 tofauti. Nafundisha ninacho research. Amen. Sifundishi ninachosoma tu, na research kupitia Biblia tofauti tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tuje kwenye hii mizeituni. Hebu sema mzeituni. Mzeituni unatoa nini? Niliona kuna chupa mahali. Sawa kabisa. Mwingine anasema matunda ni sawa. Tunda yale sagwa yanatoa mafuta. Ndio tunasema mafuta ya mzei. Mafuta, unaona mzeituni na mzeituni, ukitoa mafuta, hii taa iliyoko hapa yenye matao 7 ndio inawaka. Sawa? Hii taa iliyoko hapa ni kanisa. Na hawa waliosimama, hii mizeituni miwili kwenye hiyo Biblia, okay. Hawa wanaitwa ni wana wa mafuta wanaosimama kwa ajili ya kanisa kulitia mafuta ili lipate kushine. Ngoja tusome sasa kwenye Amplified Bible. Kama unayo, kuna mtu ana kwenye simu yako kuna Amplified Bible au tu ni unayo baba? So Amplified, okay. Ni King James, King James, okay. Ifungue tu alafu tutaona kama ina hicho ninachokisema. Ulizima, sawa. Haina shida. It's okay. Mimi ngoja nifanye zoezi lako. Tunataka tupate. Naomba usome Kiswahili. Wakati sisi tunaendelea kusearch hapa, wewe soma Kiswahili. Jamani, tuko shuleni hapa darasani. Na muda wangu sio mrefu sana, muda mchache tu nitaku. Amina. Yeah. Mnishike speed governor. Kama nimeenda sana nasema sawa eh? Okay. Soma hapo kwenye Zakaria 4. Sasa hatusomi yote, lakini soma kile mstari wa mwisho, mstari wa 13 na wa 14. Ndio.
Akanijibu akasema,
Anasema akajibu akanisema,
hujui Hivi ni nini?
Hujui hivi ni nini?
Nikasema la, la Bwana wangu.
Aha. Ndio.
Ndipo akasema hivi, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote.
Aha. Aha. Sawa. Ndio mwisho. Unaona Kiswahili? Anasema hawa ni wana wa mafuta wasimamao pamoja na Bwana wa dunia yote. Akasimamia hapo. Sawa eh? Haya. Baba yako inaongea. Umeshafika eh? Kama hujafungua usipate shida. Usipate. Ngoja nisome hii hapa.
Amen.
Amplified Bible inasema hivi, mstari wa 13. And he answered me, do you not know what these are? And I said, no, my Lord. Then said he, these are two sons of oil, Joshua the high priest and Zerubbabel the prince of Judah, the two anointed ones who stand before the Lord of the whole earth as his anointed instruments. Narudia kuongea taratibu taratibu. Mstari wa 14.
Yeah. Mm.
Anasema hivi, nami nikajibu, maana niliulizwa, hujui hivi ni nini? Yaani hii mizeituni miwili hujui ni nini? Na akasema hapana, sijui. Sasa anajibu anasema hivi, hawa ni wana wawili wa mafuta, Joshua pamoja na Zerubabeli. Joshua alikuwa ni priest. Tunamjua priest? Kuhani.
Mm.
Sawa eh?
Yeah.
Ehe. Na Zerubabeli huyu ni mfalme wa Yuda. Kwa mfalme wa Yuda alikuwa ametiwa mafuta, yuko hapa, na Joshua kama kuhani yuko pale kwa ajili ya kulitunza hili kanisa.
Amen.
Ni wana wa mafuta, waliitwa wana wa mafuta. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo utawaona hawa baadaye sana, wana wa mafuta ambaye kanisa litakuja kupita kwenye mateso, lakini wao nao watakuja kuonekana. Majitu ni kama majitu yatatokeza enzi hizo wakati huo. Watauawa siku mbili wanakufa kama wameachwa tu mizoga, lakini siku ya tatu watafufuka kuonyesha kwamba ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Wakati shetani amefikiri amewaweza, wamekufa ni kama miili yao imeozaoza, lakini siku ya tatu wanafufuka tena kuonyesha kwamba yeye aliyekufa na kufufuka yu hai, aweza kuwafufua hao watu.
Mm. Amen. Amen.
Sasa angalia hapa, anasema hawa ni wana wawili wa mafuta wasimamao kwa ajili ya Bwana. Ikiwa wewe mtu wa Mungu umeitwa uko hapa, kumbe ulipaswa uwe na mafuta ya kusimama kwa ajili ya Bwana.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Na mchana wa leo Mungu akafanye kitu, ukawe ndio huyo mtu unayetajwa kwenye Zakaria
Amen. Yes.
kwamba I am no longer me but Christ who is in me.
Yes.
Yani tukamvae Yesu. Ngoja tutumie neno hili, to be possessed. Naonaga watu waliopagawa na mapepo, si ndio? Sio akili yake, si ni kweli?
Yes.
Sio yeye.
Mm.
Lakini kuna nguvu iliyoshika tena fahamu zake, kila kitu yani kinamuendesha. Mtu huyu amefanya nini? Yuko possessed. Sawa. Ngoja nitumie sasa neno kwetu huku. I pray that you will be possessed by the Spirit of God.
Amen. Amen.
Manake atakamata moyo wako na mawazo yako na akili yako, hautakuwa wewe. Kila mahali unapoenda watu wataona fire.
Yes, amen.
Ngoja niongee mfano huu kama namalizia, sio kama kumalizia. Biblia inasema kwenye Samueli, nakatiza katiza, siendi sana kufundisha vitu vingi. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. 13. Kuna mtu anaitwa Samueli.
Yes.
Asante.
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta
Anasema ndipo Samueli akatoa pembe iliyokuwa na mafuta
Akamtia mafuta kati ya ndugu zake,
Akamtia mafuta Daudi kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Na Samueli akarudi zake Rama.
Yes.
Mchana wa leo Bwana akutie mafuta kwa mkono wake, na ukitoka hapa uwe mtu mwingine, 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 uwe mtu mwingine.
Yeah.
Nasema uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine.
I receive.
Umeishi wewe kama wewe, imetosha. Ndio maana unawaza mpaka kichwa chako kinataka kupasuka. Aliyetiwa mafuta na mbingu zinajua mtu huyu anakuwa wa tofauti.
Yes. Amen.
Ngojeni niwaambie watu waliotiwa mafuta.
Yes.
Najua ulitiwa mafuta na kutiwa mafuta, kwa nini hayakudumu, hukuyaishi? Narudi kwenye mafundisho ya kwanza. Kwa kuwa kulikuwa na uvivu mwingi, hukujua maana ya mafuta ni nini. Uliyadharau ukaongea, ulifikiri ni oili, ulifikiri ni oili, ulifikiri ni mafuta kama mafuta, kumbe ni Roho wa Mungu alikuja juu yako, nawe hukumjali, hukumheshimu. Mtu mwenye cheo sana akija nyumbani kwako, discipline inaongezeka. Si ni kweli mama? Roho Mtakatifu alipokuja juu ya mtu, alipokuja juu yako, kuna discipline kwamba kuna no. How can you behave? Jinsi gani unajibehave? Kiswahili sijui ni nini. How can I behave? Najiheshimuje mbele ya huyu aliyeumba mbingu na nchi? Alafu nimeambiwa mimi naishi ndani yake, alafu
Ndani yangu.
yuko ndani yangu. Wakolosai anaongea vizuri, sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, anasema ikiwa mnajua kwamba mlikufa na kufufuka mkaketishwa, mko ndani ya huyo Kristo, uhai wenu na uzima wenu umefichwa ndani ya Kristo.
Amen.
How do you behave? Unajiheshimu vipi unapojua niko ndani ya Kristo, the master of universe? Maana nikiona kitu kidogo, hata kama ni kikubwa, najua my master kwa neno lake hicho kitu kinayeyuka mara moja.
Amen. Amen.
Daudi ametiwa mafuta, anaanza kutafutwa na Sauli. Biblia inasema akakimbia, akaenda Rama, akaenda Nayothi Rama, akamkuta Samueli, akamwelezea mambo yote yaliyomtokea. Lakini Biblia inasema Sauli akatuma askari kwenda kumshika Daudi. Anasema Roho wa Mungu kwenye ule mlima. Najua ni huu mlima huu. Huu mlima utaendelea, utaanza kuaresti watu. Huu mlima utaanza kuaresti watu. Huu mlima, mama yangu mimi niko hapa, utaanza kuona wachawi wataanza kuwa arrested. Wenyewe watakuja hapa wataanza kujisema.
Amen.
Wachawi wataanza kuwa arrested. Yaani wakati wana plani kitu fulani kuja kuingia hapa, watajikuta wenyewe wanakuja hapa ni kama wamepagawa.
Amen.
Hawajui wanaendaje. Mwisho wa siku wako kwenye huu mlima.
Amen.
Kulikoni na matunguli? Kulikoni? Tumetumwa kuja kuloga hapa. Sasa imekuwaje? Mbona mnatembea tembea kama mmepotea? Ndio hivyo, tumekutana na nguvu imetupiga. Sisi hatuna nguvu tena.
Amen. Amen. Yeah.
Askari wakatumwa. Walipouona ule mlima, hey, Daudi, hey, yuko, tumemuona huyu. Hey, tumeshamtia. Ile wameangalia ule mlima, Roho Mtakatifu akaja juu yao, akageuza fahamu zao. Wanafika kwenye ule mlima, hawajui kitu cha kwenda kufanya. Nao wakaanza kutabiri. Wamekuta watu wanatabiri, nao wakaanza kutabiri. Rababababa, hawajui cha kufanya. Askari wengine wakatumwa tena, hawajafika. Walivyowaona wenzao wakasema, hivi huyu Huyu mkuu aliyetumwa na hiki kikundi yukoje? Yeye ameambiwa akawatie nguvuni. Yeye wao wanafika mahali labda walifikiri wana negotiate. Subirini kwanza tufanye maombi alafu jioni ndio mtamchukua. Wanajiuliza uliza maswali, Roho Mtakatifu akaja juu yao, akashika fahamu zao. Roho Mtakatifu mchana wa leo ataenda kushika hilo ambalo wewe unaliita ni tatizo. Ataenda kushika hilo ambalo wewe unasema ni tatizo. Iwe ni ugonjwa wa namna gani, Roho Mtakatifu ataarrest. Iwe ni nguvu ya namna gani, Roho Mtakatifu ataarrest. Usiarrest kwa akili yako. Mwache Roho Mtakatifu anatenda. Mkuu huyu, mimi nafanya kazi na mkuu ni mkali, si nafanya, inabidi ninyenyekee, maana imeambiwa tuwaheshimu waliowekwa na Bwana. Wengine hawajawekwa na Bwana, wamewekwa na dunia hii. Lazima wawe chini hapa, wawe chini, wawe chini.
Yes.
Kina Nebukadneza lazima waheshimu, wasaluti.
Amen.
Kina Zerubabel lazima watawale, wafalme lazima watawale.
Yes.
Amina.
Amen.
Tumeheshimu mpaka mapepo. Unajua hii ndio maana nimekwambia hivi. Ase, ni bora kije kizazi kipya kinaweza kikaokoa taifa letu.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa sababu okay, sitaki niingie huko, sitaki niingie huko. Wanaingia ni watu wenye misuli. Amina.
Amen. Amen. Amen.
Wanaingia wale wasiopiga goti. Sorry, ngoja niongee. Wengi mama huko watu wamepiga magoti. Watu wa Mungu walipewa mafuta lakini wakapiga magoti. Umepewa mafuta alafu unapiga magoti. Hamtajua leo na msitake kujua habari nyingi. Hizi ni za watu wakubwa waliozoezwa.
Amen.
Daudi akatiwa mafuta, lakini angalia kilichokuwa kinatokea. Sauli akaenda. Sauli mfalme akaenda. Ni Samueli wa kwanza sura ya 19. Kuanzia mstari wa 19 mpaka 24. Anasema Sauli naye akaenda kwenda kumtia nguvuni yule mtoto. Tena yeye hajakaribia hata ule mlima. Yeye nafikiri kama kule barabarani kule mahali bajaji zinatushushia watu. Yeye kule kule kaambiwa panda huu mlima unaofuata ndio hapo. Yeye kule kule amechanganyikiwa, yuko possessed. Amechanganyikiwa. Anafika kwenye mlima ni mfalme lakini akaanza kuvua mavazi. Moja baada ya jingine. Viatu vua. Akatapiki pale masaa 24 yuko uchi. Watu wanaangalia picha za Kichina. Okay, poleni. Okay, sorry. Ni wakati wa Bwana wa kwenda kusimama. Ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana. Ni wakati wa wale ambao wametiwa mafuta. Wametiwa mafuta wanasimama kwa ajili ya church. Mchana wa leo Bwana akutie mafuta usimame kwa ajili ya kanisa.
Amen.
Wanaosimama kwa ajili ya kanisa sio tu watumishi kama hawa, no. Kila mtu aliyetiwa mafuta, Roho Mungu anakuja juu yake. Nasoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 14, Biblia inasema kulikuwa na kijana mdogo, mtoto wa Sauli, anaitwa Jonathan. Akasema hivi, unajua hawa Filisti twende sisi tuwaendee. Anamwambia mbeba ngao, kijana mwenzake mdogo, twende tuwaendee Wafilisti, hawa hawana agano na Mungu, hawa tutawatandika. Wakaondoka na mbeba ngao. Wanasema ngoja Bwana atutokezee ishara. Tukiona wanasema tunawafuatilia, tukimbie, tujue Bwana hayupo. Ila tukitokeza, wakasema hey, njoeni tutawakomesha, tujue Bwana ameshawatia kwenye mikono yetu. Biblia inasema wakajitokeza kwenye njia ambayo ilikuwa ni shida shida, mapango mapango, wakajitokeza. Wale Wafilisti wakasema kumbe Wayahudi walikuwa wamejificha kwenye mashimo, maana wanaogopa wao kwenda, kwa hiyo waacheni waje. Yule mtoto mdogo akaenda, upanga na mkuki, aliua watu 20 pale pale. Alafu tetemeko, maana ni confusion kila mahali, nchi ilishake. Kwa nini kwenye huu mlima pasiwe na shake? Alafu nchi yote itaunguruma, mikoa yote itaunguruma. Baba yake anasema Mbona kule kwenye kambi ya Wafilisti, mbona kuna shida? Mbona kuna confusion kule? Askari gani wameenda? Wanapiga hesabu, wanaona Jonathan na mbeba ngao hawapo. Kijana na mbeba ngao wako wawili. Lakini wameenda kuungurumisha kambi ya Wafilisti. Watu wa Mungu, kumbe hata ukiwa mwenyewe, ukiwa na nguvu za Mungu, nimefundisha nguvu za Mungu. Ufalme wa Mungu sio maneno. Kumbe unaweza ukawa mwenyewe, lakini umejaa nguvu za Mungu, mataifa wanakufuata. Hawatajua wewe ni binti, hawatajua wewe ni kijana, maana imeandikwa kwenye Matendo ya Mitume, anasema na itakuwa siku za mwisho Bwana Mungu atamwaga roho yake juu ya wote wenye mwili. Anasema mabinti wataprofesai, vijana watajaa nguvu, wataenda huku na huku, watatikisa. Siku za mwisho si ndio hizi? Roho Mungu si amemwagwa juu yetu? Ase na atende kazi leo. Nasema na atende kazi leo. Na atende kazi leo. We need to pray now. We need to pray. Nahitaji kuomba pamoja nawe. Amina. Najua umefanyiwa chochote, umefundishwa vitu vingi, lakini na wa leo mimi nilikuwa nakupa tu sehemu ya yale unayojua mengi. Amina. Nakupa tu kidogo, nimekupa tu kidogo yale machache. I pray that the Spirit of God will be upon you. Amina. Kwa ajili ya muda, angalia Biblia inasema kwenye kitabu cha Hesabu, siandike na eleza tu kifupi hapa ili tumalize. Hesabu sura ya 14 mstari wa 24, Mungu anasema hawa wote wataishia jangwani, watakufa manake. Ila Kalebu na Joshua kwa kuwa walikuwa na roho nyingine, hao ndio wataingia kwenye ile nchi. Jamani, kumbe tunahitaji watu wenye roho nyingine ndio waingie kwenye ile nchi. Sio mimi, ni Mungu anasema. Roho nyingine sio tu ya kwangu, ni roho ya Mungu kuwa juu yako. Uache kuongea habari zako, Mungu ndio atende kwa niaba yako. Haleluya. Usianze tena kujiona wewe, sema Mungu aliyoko ndani yangu. Amina. Anza kuongea kama Daudi. Daudi hakwenda kwa mikono yake, anasema hivi, siko mwenyewe, nina huyu mwenye jina lipitalo majina yote. He wasn't alone. Kwa nini na sisi? Kwani sisi hatujapewa hilo jina? Na kama jina, sio kwamba umepewa jina kama jina. Jina la mtu ni mtu mwenyewe. Amina. Na bahati mbaya sana hatumaanishi jina tukienda kwenye ulimwengu wa roho, manake ni realm. Si Kiswahili ni nini sijui. Ndio. Yaani tuko kwenye dimension pala, yani tumeketishwa pamoja kwenye ile authority. I am functioning in that authority. Ni kama leo mtu atoke Ikulu, sio rahisi, lakini akifika hapa sema mimi nimetoka Ikulu, manake ana ile authority, si ndio? Na sisi tuna authority from heaven. Unaposema nina jina la Yesu, manake mbingu zinaelewa mambo yangu. God, you are here with us. Omba taratibu taratibu. Leo pengine nisiombee ugonjwa kwa sababu ugonjwa unapaswa uondoke, ukuache we huru. Uhitaji kuangalia shida, shida ile Mungu alishailoketi muda mrefu. Wewe nenda nyumbani kwako, kale na kunywa, wewe ni mzima. Kama ni chochote kitaondoka na kutia mafuta hapa, Roho wa Mungu atakuwa juu yako, atakuja juu yako na utasafiri kuwa mtu mwingine. Samueli wa kwanza Sura ya 10 mstari wa 6. Huyu ni Sauli anatiwa mafuta, anaambiwa ukitoka hapa Roho wa Mungu atakuja juu yako nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Mchana wa leo unakwenda kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Nasema mchana wa leo unakwenda kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Manake kuna vitu vilikuwa vinakuvizia, lakini this time kwa kuwa Roho wa Mungu yuko pamoja na wewe, yeye ndiye atadili na hayo matatizo. Wewe utakuwa unaishi kwa imani, unaishi kwa imani, unaongea kwa imani kwamba aliye ndani yangu ni mkuu. Hatujasoma hayo maandiko. Aliye ndani yangu ni tena nimekwisha kuwashinda. Greater is he who is in me. Father, thank you.